Za siku baba.
Nzuri tu mama, sijui nyie hapa nyumbani.
Hapa nyumbani mwanangu sio salama. Maana leo na siku ya tatu mwanangu Naiti hajaonekana hapa nyumbani, ametoweka tu. Na hatujui huko aliko ameelekea wapi. Hatujui kama ni mzima au la.
Atakuwa ameenda wapi? Na kwa nini aondoke bila kuaga?
Mimi nilikuwa nimetoka baba, nilikuwa sipo hapa nyumbani. Lakini niliporudi kwenye mihangaiko yangu nikamkuta mdogo wake Siku akanipa barua ambayo aliyoiacha dada yake. Siku. Siku. Niletee hiyo barua mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba.
Mama yangu na mdogo wangu mama, naomba mnisamehe sana. Nimeondoka nyumbani bila kuaga, lakini ni fedheha sana kwa niliyokuwa nikiyafanya. Na nimeichafua sana heshima ya familia yangu. Na imepelekea kuingia kwenye matatizo makubwa ya afya yangu. Mama na mdogo wangu, naomba muwe na amani na msinitafute. Nimeamua kwenda kuanza maisha yangu na Mbusa mbali na mji huu. Mama, naomba mtafute Kapela na umpe barua hii. Kapela, najua utaumia sana kwa barua hii, lakini hupaswi kuumia wala kujilaumu, maana hujapoteza chochote. Kapela, nakupenda sana na nakiri kuwa wewe ulikuwa mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Ila tamaa na ujinga wangu ndio viliniponza mpaka kuingia kwenye mahusiano bandia ambayo yamenipa funzo la dunia. Kapela, najua unajiuliza sana kwa nini nilikuwa nakuomba tutumie kinga. Lakini ukweli ni kuwa mimi ni mwathirika na Mbusa ndiye aliyeniambukiza. Na nimeamua kuondoka mbali kwenda kuishi naye ili nisiendelee kukuumiza na kuambukiza vijana wengine wenye tamaa kama Haji. Kapela, najua kuna binti anakupenda sana na huyo binti ni sahihi sana kwako. Naomba umpende sana Lecho. Nakutakia maisha ya furaha kila siku na naomba unisamehe sana, japo sistahili msamaha kwa machafu yangu. Ni mimi Night. Nakupenda sana Kapela.
Licha ya kukuonyesha mapenzi ya dhati, kujiaminisha kwako, kuwa mwema kwako, kumbe malipo yake ni kuniua.
Mbona sikuelewi? Unaongelea nini Chuchu? Nawezaje kumuua mtu ninayempenda?
Muongo. Muongo sana. Sitaki kusikia ujinga wako.
Sikumbuki mara ya mwisho lini nimekuongopea. Niambie basi ili nijue.
Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Na nyumbani atanichukuliaje?
Hebu twende ndani.
Koma. Hutokaa unione kwako kamwe. Na usinitafute. Kukuvumilia ukota, kumbe nilikuwa nasubiri niambukize ukimwi. Nakuchukia.
Wewe unaongea kuhusu nini wewe?
Ndio. Umelitoa ugonjwa kwa Night. Umelileta kwangu. Nimetoka kupima mimi na ukimwi. Na pia Night ametoroka kule kwao. Na amelithibitisha hilo. Umeamua kuniua kwa makusudi, si ndio hivyo? Sawa. Sawa.
Pole sana bro. Najua unapitia wakati mgumu sana.
Chodo, ni kawaida kwa binadamu na wala haina haja ya wewe kunipa pole.
Wanawake wabaya sana katika hii dunia, na wanaweza kubadilika wakati wowote ule. Ona sasa, kakuacha na majuto na ugonjwa pia.
Kitu ambacho haukijui wewe, mimi ni mzima na ni mzima wa afya kabisa, lakini kinachonifanya mimi nijutie ni kupoteza nguvu zangu, pesa zangu na akili niliyoiwekeza kwake.
Kivipi kaka, na kati alikuwa ni mwanamke wako?
Iko hivi,
Naomba tutumie kinga.
kwa nini tutumie kinga? Na mbona mwanzo hatukuwa tunatumia kinga? Unamaanisha huko ulikokuwa ulikuwa ukinisaliti, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo. Lakini mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Ndio maana nakwambia tutumie kinga.
Aha. Sasa nakuelewa. Wewe ni nani? Maana toka ulivyokuja umebadilika sana.
Hapana, usinifikirie vibaya. Sijasema hivyo kwa nia mbaya. Lakini ni kwa ajili ya usalama wetu pia.
Ila bado nakupa pole, maana uliwekeza muda na pesa pia, japo na mimi nimenusurika.
Nikupe pole pia, maana nilikutana na mjomba wake Tamika na akawa amenipa taarifa hizo zilizotokea, lakini sikupata muda wa kuonana na wewe, na ndio maana nimeamua kukufuata na kukuambia haya. Lakini imekuwa vizuri kama na wewe pia ulionana naye. Lakini still bado ni mwanamke mwaminifu sana, kwa sababu hakutaka kukuua, ndio maana aliamua kukataa. Laiti angekuwa na tamaa zake ama na chuki zake binafsi, basi angefanya chochote mpaka ukamuoa. Bado anastahili pongezi. Da, wanawake ni wabaya sana.
We mpumbavu. Mwambie dada yako mwaka wote atakaorudi mimi nitamalizia kumuua.
Kati ya yeye na wewe, nani alimtongoza mwenzie? Si ni tamaa zako ndo zitakuwa zimekuponza?
Haijalishi. Kwa nini asingeniambia mapema kama nguzo imeliwa na mchwa? Sasa mpe taarifa zangu. Yaani mimi nitembee na ukimwi wake?
Ina maana nilichokisikia ni kitu sahihi au masikio yangu?
Kuhusu nini?
Eti Night ameamua kutua alafu ameondoka, si ndio?
Sina majibu. Ni bora umtafute mwenyewe na kumuuliza.
Pole sana Tamika. Sasa nimeelewa ulikuwa unamaanisha nini. Hakika wewe ni mkweli sana. Hukutaka nipotee bila kosa lolote.
Asante, nashukuru kwa kunielewa pia. Nadhani ni muda sahihi wa wewe kuwa na mtu sahihi, ila napaswa kuwa makini kwenye machaguzi yako.
Najua unanitakia mema katika maisha yangu, lakini huu sio muda wa wewe kukata tamaa. Bado una nafasi na haki ya kupendwa pia. Nakupenda Tamika.
Unamaanisha nini?
Nahitaji kukuoa. Haijalishi upo kwenye hali gani. Na haya ni maamuzi kutoka moyoni mwangu.
Chodo.
Tamika, tafadhali naomba usiongee chochote zaidi ya kunikubalia.
Amenikosea sana kaka Mbusa, na baada ya kujua kwamba amenikosea, ameamua kutoroka na mwanamke wangu na kwenda sehemu ambapo kusipojulikana.
Yaani wewe na kaka yako mmesha mwanamke mmoja. Ina maana ulikuwa hujui kuhusu afya yake mpaka ukaamua kujizima dada kiasi hicho?
Najua, ila shida ipo kwake yeye. Kwa nini amue kutoroka na mwanamke wangu? Namchukia sana kaka Mbusa, ameamua kuniua.
Pengine alikuwa hajui.
Hapana, alikuwepo anajua kabisa anachokifanya, na kama angekuwa ajui basi asingetoroka na mwanamke wangu. Kaka, hii ni aibu kwa jamii yote ambayo inatuzunguka. Kweli kaka Mbusa kufanya vitu kama hivi?
Ah, pole sana ndugu yangu.
Sihitaji pole kwenye hili, kwa sababu kaka yangu ndiye aliyoamua kuniangamiza.
Bro, najua nitaonekana mjinga sana kwa maamuzi ninayoenda kuyachukua. Watu watanitoa akili na kutengwa pia katika familia.
Chodo, katika hii dunia usije ukafanya jambo au kitu kwa ajili ya kumfurahisha mtu yeyote yule. As long as hilo jambo lina furaha na kukupa amani kwenye moyo wako, basi lifanye kwa moyo mmoja.
Lakini hapa nilipo sina utaalamu wowote wa kuhusu jinsi gani nitaishi baada ya ndoa.
Pia sio mtaalamu sana, lakini ninachokijua mimi, kuna uwezekano mkubwa sana wa mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi kuishi na mtu ambaye hana maambukizi na wakatengeneza familia na kupata watoto, endapo tu watafata ushauri wa daktari. Lakini kwa ushauri zaidi, ni vyema utembelee kituo cha afya ili upate mwangaza na elimu zaidi.
Asante kaka kwa ushauri wako.
Pia nikupongeze sana kwa sababu ya ujasiri ulionao. Ni wachache wenye uwezo wa kuwa na ujasiri kama huo ulionao wewe.
Nashukuru sana.
Mamo, upendo wako ndo kitu cha thamani sana kwangu. Nimeamua kukupenda na kukuhifadhi kwenye mtima wangu. Kama tukiamua kuishi pamoja, nitahakikisha unakuwa wa thamani kwa kila mtu. Kwanza kabisa, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia mtu sahihi ananipenda na kunijali kwa dhati. Nikuahidi, nitakupenda mpaka mwisho wa maisha yangu.
Asante kipenzi, nakupenda na kukuamini pia, hata usipofanya mambo makubwa ili kuthibitisha thamani yako kwangu. Wakati mwingine kuwa na mimi karibu kwa moyo wa upendo ni kitu cha muhimu sana.
Usijali, nitajitahidi kufanya hivyo ili kulinda furaha yako kipenzi changu.
Acha niwahi nyumbani, si unajua tumebaki wawili.
Sawa.
Pole sana kichaa wangu. Wanavyokujua utakuwa ulienda kwa kukomoa. Mwisho wa siku umekomolewa wewe.
Wewe unanicheka, si ndio? Usimalize maneno. Hujafa hujaumbika mshikaji wangu.
Ni kweli kabisa unachokisema. Ila kwenye hili ni kama ulijitakia. Maana nilikwambia yule demu anawachanganya hapa mtaani. Ukasema haina shida.
Sitaki unilaumu wakati wa matatizo yangu, na sikukufuata kulalamikia, na sihitaji kelele zako.
Hata sijakulaumu. Ila najaribu tu kukupanga. Halafu kuwa makini. Nyie viumbe mnakuwaga na hasira nyie.
Oh, nimekwambiaje babu?
Nisikilize kwa makini. Nikikukuta na demu wangu nakuua.
Nina uhakika upendo huu sijaandika kwa penseli, ili kila ukiwa mbali na mimi mtu hawezi kufuta, bali nimeandika kwa wino wa damu yangu, ili kila mwenye kukusogelea aone ushahidi wangu.
Wow, maneno mazuri sana, ila tafadhali maanisha maneno yako, kwa sababu mimi moyo wangu ukipenda huwa umependa. Nakupenda sana. Kuna muda uzuri wako unanipa hofu hata kukusifia. Naogopa maneno yangu yasije yakakosa uzuri wa kuendana na uzuri ulionao.
Natamani maneno haya niendelee kuyasikia hata baada ya miaka 20 ya ndoa yetu.
Usijali, maana simuhitaji mtu mwingine yeyote yule kwenye maisha yangu. Nakuhitaji wewe tu. Nikupende, nikulinde, nikusaidie na nikushike mkono pale unapopitia magumu.
Asante.